Katika dunia ya sasa, simulizi nyingi za maisha huibua maswali magumu kuhusu maadili, uamuzi na hatima. Kisa cha mama mmoja aliyemwacha mume wake kwa sababu ya usaliti kisha baadaye kujikuta akijihusisha na wanaume waliooa si hadithi ya pekee, bali ni mwangwi wa maisha halisi ya watu wengi wanaojikuta kwenye mizunguko ya maumivu na kujitafuta. Yote huanza kwa machungu halisi. Mwanamke anaamua kuondoka kwenye ndoa iliyovunjika kwa sababu ya usaliti wa mumewe. Anachukua ujasiri mkubwa akiwa na watoto wake kuanza upya, kuanza maisha yenye ukakamavu wa mwanamke huru anayelenga kutimiza mahitaji ya familia yake kwa jasho lake mwenyewe. Lakini gharama ya maisha inazidi kupanda, mapato yanapungua, ndoto zake za kuwapa watoto maisha bora zinaanza kufifia. Katika harakati hizo, anajikuta akivutiwa na mwanaume mwenye fedha, mwanaume aliyeoa. Hali hiyo inageuka kwa njia ya mkato, lakini yenye hatari nyingi. Anapata msaada wa kifedha, lakini anakosa heshima na utulivu wa kiroho. Bila kujua amegeuka kwa kile alichowahi kuchukia, mpenzi wa mume wa mtu, yaani side chick. Muda si muda anaanza kufikiri upya. Je, watu wa wanaume anaohusiana nao wanahisi kama vile alivyowahi kuhisi? Je, wao pia ni wake wa mume mmoja, wakihangaika kuelewa sababu za usaliti? Je, wao pia wana watoto wanaowategemea? Swali moja linaibua lingine, lakini majibu yote yanakuwa ya utata. Mambo hayaeleweki, lakini pia kwa namna fulani yanaeleweka. Hali inachukua mkondo mwingine anapowasiliana na mume wa zamani. Sasa ameoa tena, msichana mdogo zaidi anayeonekana kuwa na udhibiti mkubwa zaidi wa maisha yake. Wanaonana, wanakumbuka maisha ya awali, wanashiriki tendo la ndoa na mume huyo anarudi kwa mke wake mpya. Bila kutambua, mwanamke huyu sasa ni mpango wa kando kwa wanaume wawili, mume wa mtu na mume wake wa zamani, na wote wanawasaliti wake zao, naye akiwa sehemu ya uhusiano huo. Ni wakati huo ambapo swali kubwa linazuka: je, maisha haya ni kweli hayamtendei haki au alifanya maamuzi yaliyochangia kuzidisha machungu? Kwa namna ya kipekee, hadithi hii inaacha somo kubwa kwamba maumivu yasipotibiwa vyema huzaa maamuzi mabaya, na maamuzi mabaya huzaa mzunguko wa majuto, ambapo aliyeumizwa awali anaweza kuwa chanzo cha maumivu ya wengine. Ujasiri wa kuondoka kwenye ndoa ya mateso ni jambo la kupongezwa, lakini maisha baada ya kuondoka nayo yanahitaji maamuzi ya busara zaidi ili kuepuka kuingia kwenye mtego ule ule kwa sura tofauti. Haya yamekuwa makala ya Ushuhuda Maisha Halisi. Mimi ni Agadiasi Koha na hii ni Amaica Radio.